Tajiri bado yupo sana.
Aende wapi? Unajua mtu anakuambia kuna tajiri atakuja, anatokea wapi?
Okay.
Unajua usajili ni wachezaji 40. Tumezoea tu wachezaji 30.
Kumbe ni 40.
Ni 40. Ratiba ngumu tuache Ndanda, sijui nani nani ndo complain.
Okay.
Sio Simba, Yanga wala Azam.
Ndio.
Unaweza ukamleta meneja kijana yeye akataka apige picha na chama. Tajiri yupo, ataendelea kuwepo na hizi stori nyingine kila mtu aendelee na stori zake huku. Sisi tuko pamoja, tunaendelea na mshikamano wetu. Kamsajili nani juzi?
Patrick, wewe unaamini sana katika kucheza mpira uwanjani.
Yeah.
Nilishai kupitia kwa peji yako, nilikuwa umeandika, nadhani ulikuwa unawazingua baada ya ile dabi kutoa sare. Tukisema tuweke mali chini tucheze, mnakimbia. Ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua dabi ina mambo mengi.
Yes.
Watu wanakufa sababu ya dabi. Watu wanaugua sababu ya dabi.
Yeah.
Sometimes dabi haina haki.
True.
Dabi sometimes ina upendeleo. Dabi sometimes ina dhuluma. Yaani it's very rare ikachezwa dabi duniani watu wote wakalizika.
Na haijaitokea.
Yaani dabi zozote yani unazozijua. Yaani lazima patakuwa na kwa sababu ni hofu, refari atapata hofu, sijui nani atapata hofu, wachezaji wanapata hofu. Na asikudanganye mtu yote, hizi Simba na Yanga hata tu wazuri vipi, hakuna mtu anapenda kucheza na mwenzie.
Oh.
Hayupo.
Ni mechi ya pressure sana mnapokutana.
Ni mechi ya pressure. Asikudanganye mtu, kila mtu atasema bwana mlete mlete, those are stories za kufurahishana tu. Yanga walikuwa wanapiga kelele hapa, walete hao sijui mara sita mara ngapi, lakini by historia hata sisi tunasikia tushamfunga mara 10 mfululizo. Umeona? Lakini sio kitu kinazoeleka. Umeona? Sasa tumecheza mara 6 mfululizo, nini kimetokea mechi ya mwisho?
Umetoa sare.
Hatukutoa sare. Ukisema sare utakuwa unatuonea.
Mlifunga goli halali ambayo ilikataliwa.
Hatukufunga goli halali. Jana rais wa Federation kaisema kwamba alikuwa goli halali kwa sababu mwenye maamuzi ya kusema ni goli sio goli ni referee. Umeona? Lakini nadhani tulidominate mpira, tuliscore ingawa halikuwa goli kwa kutoka utambulishi, lakini tulionyesha zile walizokuwa wanasema game ya 7 hii.
Nakwenda.
Nadhani wenyewe walikaa, ndo maana yangu nikasema tuweke mpira chini tuache tantalila.
Wanasema kwa zile kauli lugha za mtaani wanasema ulikataa uteja wa kufungwa
Mara ya 7.
Mfululizo.
Lakini na nilimuonyesha kwamba nimekomaa sasa. Those are stories na naamini mechi ya marudiano si nini kitatokea.
Nini Simba kila naye azungumza naye anaamini katika mechi ya marudiano. Kuna
Tumeshajenga imani. Unajua ukifungwa mechi 6 mfululizo sio kitu kidogo.
Yes.
Sio kitu kidogo. Unahitaji courage ya kiuongozi, unahitaji technical staff waliokomaa ambao tayari wanasema hivi, unahitaji wachezaji ambao wanaamini kwamba da leo tunaenda kufuta uteja.
Yeah.
Lakini ukiamini si toka tumeanza dakika ya kwanza, nadhani dakika 30 kama kuna mtu wa Yanga alikuwa anapumua kikawaida, huyu atakuwa mtu wa ajabu.
Dakika
30 za mwanzo. Sidhani kama kuna mtu wa Yanga alikuwa anapumua.
Zilikuwa ni za moto mno.
Haijawahi kutokea. Lakini tumeweza kudominate. Si karibu mechi zote kubwa tunacheza vizuri. Tunacheza vizuri na tumeonyesha kikosi ambacho watu walikuwa wanasema ni kikosi cha wachezaji sijui wagonjwa, sijui walikuwa wachezi, sijui wafanye vitu gani. Lakini tuna kikosi kizuri zaidi.
Kwa hiyo hayo mafanikio unadhani upande wa kocha ama na timu kiujumla?
Sifa haziwezi kwenda kwa mtu mmoja. Unajua hata mwalimu ni msimamizi mkuu wa technical department. Lakini katika technical department kuna watu wanaomsaidia.
Yeah.
Unaona? Kila mtu ana mchango wake. Kila mtu ana mchango wake. Ukumbuke mwalimu yuko yeye ana assistant coaches wawili.
Yes.
Kuna Chris, kuna Matola. Unaona kuna goalkeeping, kuna analyst wale wanaosoma mchezo. Umeona? Wote hao kwa upande wao wakikaa kwa pamoja ndo wanatengeneza coordination nzuri. Sisi wengine kuhakikisha kila kitu kimesimama sawa sawa, management na CEO kwa upana wake kuhakikisha majukumu na yote kila kitu kimetimizwa. Kwa kila mtu ana mchango wake. Lakini mwisho wa siku tunawarahisishia technical staff kwenda kutoa kile kitu ambacho wanakuja kukiona uwanjani.
Na malengo ya Simba pengine msimu huu ni yapi?
Malengo ya Simba ni sio msimu huu, malengo ya Simba siku zote ni yale yale.
Ubingwa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwanza kutoa ushindani, kutoa burudani, lakini vile vile kuhakikisha kila kombe ambalo wanashiriki kuhakikisha kama wanalitwaa. Lakini kama hawalitwai maana yake kuwa ni katika final stage, kwamba huwezi kuwa umeona tumetoka kwenye kama ilikuwa kama marathon, sasa hivi tumefika karibu nafasi ya pili, maana yake Yanga ana kitu tayari mkononi, sisi hatuna, hatuwezi kukizungumzia. Kwa hiyo Yanga bado yuko kwenye top league anaongoza, lakini tuna zile hesabu zetu za kupiga, sijui tukishamaliza inabaki point moja. Lazima kwanza kitu uwe umekikamata. Kwa sisi nia yetu kuhakikisha kwamba tunatoa ushindani na Mwenyezi Mungu akitujalia kuweka malengo ya kuwa mabingwa.
Upande wako unachangia vipi kukuza vipaji vya wachezaji chipukizi?
Kwanza si kwa kujivunia, lakini nadhani katika ligi hii ya Tanzania na wachezaji zaidi ya 300.
300
Wanaweza kufika ambao wamepita kwenye mikono yangu.
ambao wamepita mikononi mwa Patrick Rweyemamu.
Tena wanakaa kwangu kwenye madeka. Wanaweza kufika 300.
Na wanacheza ligi kuu.
Wapo. Hakuna timu ambayo sidhani kama kuna timu ambayo, yani ni generation sasa inatoka, kwa sababu hapo ni historia hatupendi kuirudia, lakini ni historia zile za toka kina Mkude, kina Ajibu, sijui kina, yani ni generation yao yote hii. Kiukweli asilimia kubwa kubwa kubwa, na ni hobi yangu actually, ni hobi yangu. Kwa sababu mpira haujawahi kuwa mwepesi na mpira haujawahi kuwa mrahisi kama watu, na mpira haujawahi kuwa na shortcut. Kama huja invest kwenye youth huwezi kupata matokeo.
Ndio. Unaiona wapi Simba ya misimu mitano ijayo?
Inatengenezwa sasa.
Na unaiona wapi? Itakuwa ya namna gani?
Tuko 60% ya kuitengeneza Simba ya miaka 3, 4, 5 ijayo. Dirisha kubwa inshallah, tutakuwa na kikosi kipana zaidi ambacho kitakuwa, ukiangalia hata average rate ya miaka ya wachezaji ni ya mchezaji ambao wana uwezo wa kucheza miaka 3, 4 inayokuja.
Yes.
Sisi katika miaka kama ukirudi nyuma kidogo, hatukuwa mabingwa kwa kipindi fulani. Aussems alivyokuja, nadhani tulichukua wachezaji takriban 6 au sio 7, 5, 6, 7 kutoka Azam.
Yes.
Ndo kina Boko, kina Manula, kina Erasto, kina Kapombe, Wawa, Shaba, yani almost wale walikuja kudominate kikosi cha Simba.
Kina Manula. Wawa, Pasco.
Huwezi kuwa bora kama una local players
Hawezi kuwa bora.
best, kama una best local players.
Okay.
Unajua usajili ni wachezaji 40. Tumezoea tu wachezaji 30.
Kumbe ni 40.
Ni 40. Lakini wachezaji mtu, kwa sababu mechi zetu sisi ni chache, ukisajili wachezaji wengi 40 maana yake utawatumia wapi? Ndio maana sasa mtu anapolalamika sasa hivi, ndio maana hata unakuta federation haiingilii kwenye mgogoro ambao hauna tija. Mtu anakuwa wachezaji wanaumwa, lakini unatakiwa usajili wachezaji 40.
Oh, na sio 30 kama ambao tumezoea.
Sio 30. Alafu una youth 30 under 20.
Under 20 hao.
Kwa by numbers una wachezaji 70
Kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu. Katika kila mechi unaruhusiwa kuchezesha wachezaji wasiopungua wawili kutoka kwenye youth.
Yes, under 20.
Kwa katika wachezaji 70 una wachezaji 12 foreigners. Kwa 70 ukitoa 12 unapata 58. Kwa hiyo maana yake unatakiwa uwe na local player 58.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kutegemea wachezaji 12 wakakubeba bila kuwa na wachezaji 58. Kwa angalia hata mafanikio ya Simba by historical, hata Young Africans. Yanga amefanikiwa hapa, ukiangalia lineup yote ya nyuma ilikuwa na local.
Yeah.
No. National team ya miaka hii mingapi ngapi imekuwa by surprise kwa mazingira ya kawaida. Karibu wachezaji 6 7 walikuwa wanaingia kikosi cha kwanza cha national team. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi bora, maana yake ndiyo unaweza ukafanikiwa kwenye hilo. Sasa na sisi sasa tunarudi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi bora. Inauma, sio kwa ubaya, lakini sometimes inauma. Yaani unaweza kukuta mchezaji anacheza national team anatoka Geita.
Wakati wewe unao.
Sasa maana yake mimi na average player sometimes. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo maana yake inachobidi lazima tutengeneze mazingira ya kuwa mchezaji bora yoyote anatakiwa kucheza Simba. No. Kwa sababu facilitations na mazingira rafiki yote yaliokuwepo. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kikosi imara, kikosi kizuri ambacho watu watakifurahia kama tulivyopata vizuri katika miaka ile mitano sita iliyopita kabla ya kupotea katika miaka mitatu minne iliyopita tena.
Naamini hapa kweli mlipotea.
Ya, tumepotea. Mambo ni mengi. Siku hazifanani.
Natamani kufahamu ama hisia zako ni zipi unaposikia kwamba tunafungwa kwa sababu ratiba ngumu. Wewe binafsi upo tayari kwa namna gani kukabiliana na ratiba ngumu? Nafahamu Simba inakwenda kuwa pia na ratiba ngumu,
Ratiba ngumu maana yake nini?
kwa maana back to back. Watu tumeona upande wa pili pia wanalalamika kwamba ratiba ngumu.
Sasa wewe ukilalamika na Mungu atafanyaje?
Wewe ukilalamika na
Na Mungu anafanyaje? Kwa sababu mimi nasafiri na ndege, unajua. Mimi nakaa hoteli nzuri kuliko hoteli yote kwenye kila mkoa, mechi bonus. Mimi naishi maisha ambayo mishahara ya wachezaji hauwezi kuikompea na mtu mwingine, afu unalalamika. Na Mungu anatoka Mtwara Lindi kule. Anatandika anaitafuta Kagera.
Okay.
Wanasafiri overnight. Siku mbili.
Na basi.
Umewahi kumsikia analalamika?
Oh.
Kwa those are politics. Ukisikia mtu analalamika kwamba ratiba ngumu, akatafute mchezo wa kucheza.
Kwa hiyo na Simba hamko tayari kulalamika.
Yani kulalamika ni utashi wa mtu. Lakini sportsman sawa, tunaweza tukakompea na watu wa nje, lakini hatukatai kwa sababu facilitation za wenzetu katika kusafiri ni rahisi. Lakini mimi nazungumzia hizi timu kubwa. Unamaliza, unapanda ndege, unapata muda wa kurecover, unapata muda wa kupumzika, unapata. Wenzetu wanasafiri na barabara. Sasa hivi kutoka hapa mpaka Morogoro, miaka 6 tunakuwa ulikuwa unatumia masaa 2.5 mpaka masaa 2. Sasa tunatumia masaa 7, masaa 6.
Yeah.
Sasa mtu anaenda Mbeya anatumia masaa mangapi? Na anakwenda anacheza.
Zaidi ya 10.
Nitakupa mfano. Kuna mechi imechezwa juzi kati hapa. Si Prison imecheza.
Yeah.
Alikuwa anasafiri tu, anahamishwa anapelekwa huko, anahamishwa anapelekwa huko, anahamishwa anapelekwa huko, anahamishwa anapelekwa. Mbona hakulalamika?
Kaingia Tabora, karudi Dodoma kutoka Mbeya.
Mbona hakulalamika? Na mwisho wa siku tukaja kupata goli la halieleweki lilitokea wapi dakika za mwisho. Lakini hakulalamika. Kwa hiyo ukikuta mtu analalamika, those are stories.
Alitulia.
Yaani ni kutafuta kujificha kwenye kichaka ambacho si stahiki.
Kwamba nyuma ya pazia kuna vitu vingine.
Na hizi back to back games zina sababu. Yaani hakuwezekani federation kweli na akili zako wakalazimisha tu kulazimisha. Lazima kuna sababu. Sasa hivi kuna AFCON, kuna World Cup, sijui kuna mashindano mengi ambayo yanatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ligi lazima imalizike mwezi wa 5 wa 6. Lakini ukumbuke tunakuwa na changamoto nyingi kila msimu. Ni mara chache sana tumepata wiki 6 mpaka 8 za pre-season. Kwa hiyo unajikuta kuna wakati tunamaliza msimu wachezaji wanaitwa national team hawapumziki, wanaanza tena msimu unaokuja. Kwa hiyo lazima tutafute mahali ambapo wachezaji nao ni binadamu watapumzika, tutapata pre-season zinazofaa, tutakuwa na msimu bora katika msimu unaoanza. Kwa hiyo those are stories my dear. Hakunaga sijui complain, tutalalamika tu lakini tunajificha kwenye kichaka. Ndio maana nimekuambia una wachezaji 40 unalalamika nini?
Maana kikosi kipana hapo tuna
Maanake kama huwezi kusatisfy kuwa na kikosi kipana cha wachezaji ambao huyu atapumzika, wewe mchezaji anacheza, huyu anacheza CRDB, huyu anacheza Friend Games, huyu anacheza national team, huyu anacheza, wale wengine wanafanya kazi gani?
Kama kuna mchezaji mwingine kakaja hajacheza mechi msimu mzima.
Halafu unalalamika kwamba wachezaji wanachoka, yule mwingine anafanya nini?
Sasa we kama meneja, hilo kwa upande wako wa timu umejiandaa nalo vipi?
Ndio maana nimesema sisi tuko kwa ajili ya kupambana. Hatujapangiwa kwa kudhulumiwa au hatujasema. Kwa mfano, tunaonekana sisi tuna game tatu sijui ngapi, lakini sisi tumeenda Tabora mara moja. Hakuna mtu anaizungumzia hilo. Tumefly na ATCL mpaka Tabora, mechi haikufanyika. Tumerudi. Tumekwenda Arusha, mechi haikuchezwa.
Arusha mechi haijachezwa.
Tumerudi. Mtu anaona kitu cha kawaida. Mtu ana complain kwamba ana kiporo.
Ana kipolo lakini ni hasara.
Unaona? Kuna hasara na haikuwa malengo yetu.
Okay.
Unaona? Mvua imenyesha, wakati ule kulikuwepo na swala la uchaguzi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zilijitokeza nje ya uwezo wetu. Lakini sio kwamba sisi tunataka, lakini mwisho wa siku kwani sisi tunavyotaka hivi polo ndio hizi unakuta back to back kila baada ya siku mbili. Anayekuja kuumia ni nani? Ni sisi.
Yeah.
Sisi tumetoka hapa tumeenda Dodoma, tumecheza na Dodoma.
Dodoma.
Mwenzetu baada ya kutolewa ghafla akatutangazia kwamba tunatakiwa kwenda Zanzibar. Tumerudi hapa moja kwa moja, tumefikia kwenye boti tumeenda Zanzibar. Tumetoka Zanzibar tumerudi, tumeanza tena syndicate ya kusafiri. Tumeenda Dodoma, Dodoma Singida, Singida, barabara hapo tunapiga barabara kwa barabara. Singida, Singida, Arusha, barabara kwa barabara. Hakuna mtu anazungumza.
Okay.
No. Lakini tumekwenda tumecheza, Mungu katujalia katika mechi tatu tumetoa suluhu moja. Na Pamba tumemfunga Singida, tumemfunga Prison.
Hatari. Kwa hiyo habari za ratiba ngumu zikae pembeni.
Layman ndo anazungumza those stories. Timu ziko zote lazima upambane nazo. Whether unataka leo kupambana nao, unapambana kesho, utapambana kesho kutwa, utapambana nayo tu. Hakuna ratiba ngumu, hakuna chochote. Ratiba ngumu tuache Ndanda, sijui nani nani ndo complain.
Okay.
Sio Simba, Yanga wala Azam.
Ndio. Unatamani kuacha nafasi gani?
Kuacha.
Yes, baada ya wewe kuondoka sasa Simba, haijulikani ni lini, lakini unatamani kuacha kitu gani Simba ambacho wakikaa watamkumbuka Patrick Rweyemamu?
Ndio maana nimesema kwanza hakuna kipi ambacho tunakifanya ambacho labda wenzangu hawajakifanya. Unaona? Kwa sababu kama finalist alikuwepo kakaangu, nadhani ni Njovu. Akiwa meneja. No, ile ilikuwa 2003. Njovu alikuwa 2003. 93 meneja alikuwa Fire nadhani, kitu something Fire. Unaona? Kwa sababu mimi at least nimekaa kwenye generation zote za mpira.
Yeah.
Kwanza ni mafanikio. At least tungepata ubingwa wa Afrika, ningeweza kusema nimeweka rekodi na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa, lakini at least nimekuwa finalist kwa mazingira haya.
Finalist.
Lakini katika quarter final zote zile zilizokuwepo, at least nimekaa kama team manager, angalau nimewakilisha department yangu. Mimi kwanza nina mapenzi makubwa na mpira wa miguu. Kwa katika vitu ambavyo sidhani kama unasema natoka naenda wapi. Umeona? Naweza nikasema napumzika Simba, lakini maana yangu nitaendelea kuwepo kwenye soka kwa sababu ndio ugonjwa pekee ambao unatoa amani katika mazingira yote ya kidunia. Katika nyumba zote unazozikuta amani pekee inaletwa na michezo ikiwepo mpira wa miguu.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kusema nitaacha kitu gani kwa sababu sichezi. Mimi nasimamia tu. Sio technical committee kusema kwamba ni mwalimu naweka rekodi, hapana.
Hapana.
Mimi ni kuhakikisha kila kitu kinatekelezeka.
Kinakwenda sawa.
Kwa hiyo sina legacy ambayo naweza nikasema nikaiacha nikiwa kama team manager. Nikiwa kama team manager ni kwamba nimesimamia yale matakwa. Lakini napenda kutoa angalizo moja. Hatuoni nao vijana ambao wanazipenda hizi kazi.
Hamuwaoni.
Hawapo.
Ni unafikiri kwa nini?
Uoga, kutokujiamini, uwezo, mapenzi. Kwa sababu kizazi chetu cha Gen Z kila kitu kina Google. Umeelewa?
Yeah.
Sasa unaweza ukamleta meneja kijana yeye akataka apige picha na Chama. No. Mimi Chama nikimwambia hapa bwana unatakiwa ufanye mazoezi pale. Aambia umechoka, namwambia kama umechoka mlango wa kuondokea ule pale.
Yeye anataka kupiga picha.
No. Kwa ni changamoto, lakini tunataka na sisi at least tutengeneze kizazi ambacho kinaweza kikasimamia, kinaweza kikafanya majukumu yake. Kwa sio wakati mwingine sio mnatuona tunang'ang'ania. Ni kwamba wakati mwingine hao wenyewe watu wanaotakiwa kuja kufanya hizi kazi na wenyewe nao hawako tayari kuzifanya.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na nyinyi kwa wakati mgumu na wakati wa raha.
Kwanza tuwashukuru. Kikubwa unajua mashabiki wa Simba kwanza ni wavumilivu.
Sana.
Mashabiki wa Simba kwanza wanapenda mpira. Kuna mashabiki wa wenzetu wao wanapenda kwanza timu alafu ndo wanapenda mpira.
Okay.
Sisi tunapenda mpira sana. Na hata kukosoana kwetu wakati mwingine huwezi kukuta kuna crisis kubwa sana. Kwa sababu sisi matatizo ya Simba yote tunayafahamu. Lakini mimi nina uhakika asilimia kubwa vile vile ya wapenzi na wanachama wa Simba hawayajui matatizo ya Simba. Ndio maana wakati mwingine unakuta inakuwa raised vitu tofauti. Atatajwa huyu akagombana na huyu, atatajwa usajili, utatajwa uongozi, utatajwa, yani kila bichi ikipigwa watu wa Simba nao wanasafiri nayo.
Wanasafiri nalo.
Lakini bado inatusaidia sasa hivi tunajua matatizo yetu ni yapi.
Okay.
Watu wamekuwa wavumilivu. Tunakoenda kila mtu anapaona. Kwa hiyo kwanza nawashukuru kwa uvumilivu wao. Lakini pili, si Si wanachama na wapenzi na wale wanaotutakia mema peke yao. Kuna mtu anaitwa Mohamed Dewji,
Yeah.
rais wa heshima wa Simba Sports Club. Huyu anatakiwa apewe maua yake. Yatasemwa mengi, lakini mpira wa nchi hii aliyofanya ufike hapa kwa sasa ni Mohamed Dewji.
Mpira kiujumla.
Manufaa na maendeleo ya soka ya nchi hii, Simba ndo klabu iliyoinyanyua soka la Tanzania, whether watu watataka au wasitake.
Okay. Pengine tungeenda kwa fact kwa namna gani? Wengine wanaweza kaleta viulizo hapo.
Si statistics zinaongea bwana. Si tuko nafasi ya ngapi Afrika?
Nafasi ya 10 Afrika ya 10.
Ya Afrika ya 10.
Lakini kwa Afrika
Kabla hapo tulikuwa nafasi ya ngapi? Hizi points ambazo watu wanazipambania, sisi ndio tumeweza quarter final miaka 4 mfululizo 5.
mlitoka katika.
Ndio imetufikisha hapa. Ali invest alikuwa nani?
Okay.
Sio kila mtu anaweza akainvest, yeye anajitoa kwa hali na mali. Umeona? Kila kidogo kilichokuwepo, investment zote unazoziona zimetokana na investment yake. Tuache stories. Haiwezekani akatokea mtu hewani atakuja kuinvest kwenye mpira. Kwa kwanza tumpe maua yake, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwashukuru board members. Umeona? Kushukuru management staff, kila mtu kwa upande wake.
Yes.
Sasa hapo bado ndo tunakuja kuwashukuru na wapenzi, wanachama na wanaotutakia mema. Waendelee kuwa wavumilivu. Lakini vile vile michango yao kuisupport timu tunaipenda na tunaitaka. Sasa hivi unaona hata mwamko umerudi. Hapa katikati watu walikuwa wanasema kule JKT mbali.
Sana.
Lakini sasa hivi juzi palikuwa na umbali gani?
Na ni mbali kweli.
Mbali inategemea unatokea wapi? Kwa sababu mimi nakaa Mbweni. Taifa sio mbali.
Ni mbali. Na huyu anapiga hesabu anatokea Gongo la Mboto, Chanika na kwenda kwa hiyo vice versa.
Kwa si unaenda once in a while. Unajua sasa airport, bandari, uwanja wa mpira hauwezi kuwa sehemu unayotaka wewe kwa sababu unaenda once in a while, lazima uwe umejipanga.
Ni kweli.
No. Kwa hata airport ikiwa Morogoro wewe utaenda. No. Kwa hiyo uwanja wa mpira tuko watu walikuwa waendi kwa sababu timu ilikuwa haiperform. Lakini sasa hivi wanapata burudani, unaona? Lakini na vile vile tunashinda, tunapata matokeo na watu jicho la mbele kesho wanaliona. Kwa hiyo waendelee kuja, waendelee kuisupport timu yao, Mwenyezi Mungu atatulipa. Mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri msimu huu.
Tajiri bado yupo sana.
Aende wapi? Unajua mtu anakuambia kuna tajiri atakuja, anatokea wapi?
Okay.
Huu mpira matajiri wako wangapi dunia hii au Tanzania hii ambao wameishi katika dunia? Umewahi kusikia wakijiinvolve na mpira? Mpira ni ugonjwa mkubwa sana. Ukiona mtu anajitoa na anaupenda na anautoa kila kitu, mshukuru sana. Mo sio wa kumpoteza.
Okay.
Tajiri yupo, ataendelea kuwepo, na hizi stori nyingine kila mtu aendelee na stori zake huko. Sisi tuko pamoja, tunaendelea na mshikamano wetu. Kamsajili nani juzi?
Mpanzu.
Alikuwa anaenda wapi?
Nilikuwa nakuja huko. Umenitangulia.
Yaani maana yake ni kuonyesha strongness ya mtu ambaye yuko committed na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati.
Okay. Kwa hiyo Mpanzu pia miaka 2 bado akiendelea kukipiga Simba.
Kitu bora lazima kibaki Simba. Ukiona mchezaji Simba anaondoka, ujue hatumuhitaji.
Okay. Haijalishi mmemuuza ama namna gani,
Yaani kumuuza si ndo na mwenyewe, yani tumemuuza, hatumuhitaji kwa wakati huo, au tumeamua kufanya biashara, lakini mchezaji anaondoka, anaenda huko ambapo kunasemekana walikuwa wanakwenda, hakuwahi kuwa sisi tunamhitaji.
kwamba hamhitaji kwa wakati. Kama ambavyo wengine waliondoka pia.
Wakati wao ulifika, tukawaambia waende.
Okay. Bwana meneja, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Niendelee kukupongeza, unafanya kazi nzuri sana ndani ya Simba. Lakini karibu tena Global TV.
Nashukuru. Najua ilikuwa short notice na sina kumbukumbu sana ukiacha zile interview za kawaida, kwa sababu normally nadhani nilikuwaga nafanya interview kabla Ahmed Ally hajafika.
Yeah. Yeah.
Lakini that guy naye tumpe maua yake.
Sana.
Kiukweli sijawahi kukutana kwanza na binadamu anatoa ushirikiano kwa media kama Ahmed. Sidhani kama yupo. Amepita kwenye kipindi kigumu, lakini ameifanya Simba imekuwa stable. Ni mtu ambaye alitoa kila alichonacho, aliwafariji watu, Ana zile statement zake, mchezaji akija sio mrefu kama goli, akishafanya mchezaji mwenyewe kama goli kufunga afungi, lakini mwisho wa siku maisha yanakwenda, umeelewa? Kuna wakati hapa tumesajili alikuwa anatupa story zinachekesha zinafurahisha, lakini alikuwa anawa encourage watu.
Kuna wakati wanamuita hadi mchekeshaji.
Oya, mechi imefanyaje? Oya, mechi. Oya, mechi imefanyaje?
Lakini ni mtu mwenye kipaji, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa karama zake kiukweli. Naye Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Ameitetea klabu, kitu ambacho nadhani tukisubirie naye kuna siku atashika.
Nafikiri ndo kitu ambacho anakitegemea na anatamani.
Atashika, kwa sababu ni mtu ambaye nishawahi kukutana naye anaumia sana Simba ikiwa haijapata matokeo. Kwa hiyo naye at least nilikuwa nimemsahau. Ni mtu muhimu kwenye klabu. Tutaendelea kuwa naye. Mwenyezi Mungu mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu inshallah.
Shukrani sana. Bwana, tulikuwa na wakati mzuri sana na meneja wa klabu ya Simba Sports Club Patrick Rweyemamu. Hapa tumezungumza mengi sana, mwenendo wa timu, lakini pia timu ina mipango gani miaka 5 huko mbeleni. Tumezungumza naye kwa kina sana. Tufuatilie kupitia YouTube yetu, lakini pia mitandao yote ikiwepo Instagram, Facebook, kote utapata taarifa zetu kupitia Global TV Online. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter michezo. Picha nzuri kabisa, nilikuwa na makameramani wangu Otieno, lakini pia bila kumsahau Zakaria. Karibu sana.